الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. Baada ya kumhimidi Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo biidhnillahi alkarim tutausoma mlango mpya, mlango wa 10, thawabu man bana masjidan lillah, thawabu kwa yule ambaye ataujenga msikiti kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Anasema Sheikh Ikhtiyar Ubaid As-Sindi rahimahullahu ta'ala, thawabu man bana masjidan lillahi azza wa jalla an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله عز وجل بنى الله له بيتا في الجنة. رواه البخاري ومسلم. Thawabu kwa yule ambaye bana atajenga masjidan, atajenga msikiti lillahi, kwa ajili ya Allah azza wa jalla. An Uthmana ibn Affan, impokelewa hadithi hii kutoka kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala, amesema Uthman ambaye ni khalifa wa Waislamu watatu baada ya Abu Bakar Siddiq, kisha Umar al-Faruq, kisha huyu Uthman ibn Affan aliyeozeshwa watoto wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alipofariki wa kwanza akapewa wa pili, alipofariki wa pili akaambiwa lau ningelikuwa na mwingine ningekupa. Ikiwa ina maana kwamba yafaa kuwaoa madada wawili au watatu kwa sharti asiwe anaishi nao kwa pamoja, itokee mmoja akamtaliki akamuoa mwingine, au mmoja alifariki akamuoa mwingine. Kuwajumuisha kwa pamoja limekatazwa hilo jambo na sharia. Wa antajma'u baina al-ukhtaini, msiwakusanye madada wawili, ikawa wanawake zako wawili ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, Fatma binti Abdullah na Raqiya binti Abdullah, haifai. Anasema Uthmani, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, man bana masjida, yeyote atakayejenga msikiti, akajenga yeye mwenyewe au akajenga kwa pesa zake, akatoa pesa ujengwe msikiti. Atakayejenga msikiti masjida. Na kwa nini msikiti umeitwa kwa jina hili masjid? Masjid umeitwa msikiti masjid kwa kuwa hapo msikitini hupatikana maudhi'u sujud, sehemu ya kusujudia. Kwa hiyo likatoholewa jina masjid kutokamana na as-sujud, sijda, sujud, masjid. Na jina la msikiti limetoholewa kupitia as-sujud, halikutoholewa kutoka katika rukuu, ikawa inaitwa marki au marka.
Unakwenda wapi? Nakwenda kwenye marki, nakwenda kwenye marka, ikaja nakwenda masjid. Kwa nini halikutoholewa kutoka katika rukuu, nguzo ya rukuu, likatolewa jina masjid kutoholewa kutoka katika as-sujud ambayo ni nguzo katika nguzo za sala? Wakabainisha ahlul ilm kwa sababu ya sharaf na hadhi na daraja na manzila ya nguzo ya sijda mbele ya nguzo nyingine katika nguzo za swala. Sehemu ambayo mswaliji yuko karibu zaidi na Mola wake katika ile swala yake ile, basi ni pale anapoweka paji lake la uso ardhini. Ile ndio sehemu ambayo mja aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, sehemu ambayo mja yuko karibu zaidi na Mola wake katika sijida. Kwa hiyo kwa daraja hili na nafasi hii likatoholewa jina la kufanya matukio hayo, sehemu ya kufanya matukio hayo ya kuswali masjid, kutoka katika as-sujud, kwa sababu ya sharaf ya sijida mbele ya nguzo nyingine miongoni mwa nguzo za swala. Itoshe tu kwamba katika sijida ndiyo sehemu ambayo mja yuko karibu zaidi na Mola wake kuliko sehemu nyingine katika swala. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza sana sehemu hii, akatumia lugha fajtahidu fi talabi, mkiwa katika sijida jitahidini sana kuomba. Fakaminun an yustajaba lakum, kwani matarajio ni makubwa mno ya nyinyi kukubaliwa maombi yenu mnapokuwa katika sijida. Kwa hiyo umeitwa msikiti masjid kwa sababu hii tuliyoitaja hapa. Dhahiri eh? Naam. Anasema man bana masjidan, yeyote ambaye atajenga msikiti, yabtaghi bihi wajha Allahi, anataka, yabtaghi, anataka, bihi, kwa msikiti huo aliyoujenga, wajha Allahi, anataka kwenda kuuona uso wa Allah siku ya Kiyama. Anataka kwa kazi yake hiyo adhim ya kuujenga msikiti kwenda kuuona uso wa Allah siku ya Kiyama azza wa jalla. Na katika kipande hiki kuna kitu kinaitwa ikhlas, inashurutishwa kwa kila ambaye atatoa chake kwa lengo la kujenga msikiti au kufanya ibada yoyote, kwamba afanye lengo lake ni Allah, lengo lake ni Allahu, lengo lake si kupata hadhi miongoni mwa hadhi za kidunia na za kilimwengu. Lengo lake likawa ni ikhlas, anamtakasia amali yake hiyo adhim Allah. Angalia wale wanafiki zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wametoa pesa zao, wametoa nguvu zao, wamepoteza wakati wao, wakajenga msikiti, lakini pale mioyo yao ilipokuwa haina ikhlas, basi ile amali adhim walioisimamia haikuwafaa chochote, hawakufanya kwa ajili ya Allah. Allah akalitaja hili jambo katika Qur'an, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwan khair amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin har fanhara bihi fi nari jahannam. Aliyeasis jengo lake juu ya misingi ya takwa na kutaka radhi za Allah, huyo ndiye aliyefanya la kheri, au yule ambaye ameliasis jengo lake Ala shafa jurufin har, pembezoni mwa momonyoko wa ardhi wenye shimo refu. Bila shak aliyeasis katika misingi ya takwa, misingi ya kutaka radhi za Allah, misingi ya kutaka kwenda kumuona Allah siku ya kiyama, awe miongoni mwa walioridhiwa, huyu ndiye mbora kuliko yule ambaye atajenga jengo lake pembezoni mwa mimonyoko ambayo hupelekea jengo lake hilo likatumbukia na yeye akatumbukia humo katika moto wa Jahannam, kwa kuwa amefanya hayo pasina kuwa na ikhlas. Yabtaghi bihi wajha Allah, anataka kwa ujenzi wake huo wa kujenga msikiti, anataka uso wa Allah, yani akauone siku ya kiyama, na hawauoni uso wake Allah ila wale walioridhiwa, kama zilivyokuja aya katika Qur'an, zilivyokuja hadith kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watakaoona uso wa Allah siku ya kiyama si watu wote, ni waumini. Makafiri na wanafiki hawatamuona Allah, kama alivyosema kwenye Qur'an, innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, hakika wao makafiri na watu wanafiki kutokamana na Mola wao siku hiyo ya kiyama watawekewa hijab, hawatomuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ni dalili ya kufeli kwao, hiyo ni dalili juu ya kufeli kwao na kula kwao hasara. Kwa hiyo anayejenga msikiti kadhalik hushurutishwa kwake yeye alifanye hilo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akilifanya hilo kwa ajili yake Allah, Allah atamlipa. Ndio maana akasema bana Allahu lahu baitan fil janna, na yeye huyo basi Allah tabaraka wa taala atamjengea nyumba peponi. Wewe umejenga msikiti ardhini, wewe utajengewa nyumba peponi. Na ni mambo mawili tofauti kabisa. Umemjengea msikiti ardhini, huenda ukawa umeujenga kwenye korongo, sehemu ambayo kuna udhia na kadha, lakini wewe utajengewa nyumba peponi. Haiwi sawa ulichokifanya wewe na alichokulipa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii hadith na imekuja mfano wake, zimekuja nyingine mfano wake, na bila shaka sote tunafahamu ya kwamba katika ardhi hii yenye vipande vingi, basi kipande cha ardhi kinachopendeza mno mbele ya Allah ni kipande kilichojengewa msikiti. Sisi hapa tuko kwenye juu ya ardhi, tuko juu ya ardhi katika msikiti huu. Kipande hiki chenye ardhi hii ya msikiti huu na mfano wa msikiti kama huu ndicho kipande katika vipande vya ardhi kinachopendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio sehemu nyingine iliyojengwa vitu vingine huko, kwamba hapa pamejengwa kadha, pamejengwa si nyumba ya kadha, pamejengwa hapa nyumba ya nani, jengwa la, ni sehemu iliyojengwa msikiti. Hiyo sehemu yapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja hadithi ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabbul biladi ila Allah masajiduha, sehemu za ardhi zinazopendeza mno mbele ya Allah ni zile zenye misikiti. Pale palipojengwa msikiti, pale panapendeza mno mbele ya Allah. Wa abghadul biladi ila Allah aswaquha, na sehemu za ardhi ambazo zachukiza mno mbele ya Allah ni sehemu zenye masoko. Masokoni, sokoni kuna shusha imani, sokoni kuna mabalaa tele, sokoni kuna rushwa, masokoni kuna riba, masokoni kuna muharramat na kusengenyana, masokoni kuna matusi, masokoni hutongozwa wake za watu, masokoni yani mabalaa yote yako sokoni. Mke wampa pesa akanunue vitu, lakini hivyo vitu anavyokuja navyo na pesa uliyompa magharibi na mashariki, kaongezwa. Mwenyewe anasema kaongezwa, Na anaongezwa kila anapokwenda. Mabala yote yako sokoni. Na ndio maana kukawa kuna dua maalum ya kuingia sokoni ili uepukane na zile shari zilizomo mule. Masokoni kadhalika kuna ghish, kumejaa ghish. Kisado cha nyanya kimepondwa pondwa ili nyanya zisiingie nyingi. Ghish katika biashara. Mwingine ataweka unga mbaya chini, ataweka unga mzuri juu uonekane, mtu akija pale ameupenda, ameuona kwa muonekano wa juu, kanunua, kambambikia. Ghish ni biashara zimejaa sokoni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ghashana falaysa minna, atakayetufanyia ghush si katika wafuasi wetu wa kweli, si katika watu wetu wenye kufuata sharia zetu, si katika sisi. Hivyo hii hadith inatuelekeza juu ya umuhimu wa kufanya mambo haya ya kujenga misikiti. Allah tabaraka wa taala amewasifia wenye kuyafanya haya, kujenga misikiti. Ni jambo ambalo kwamba wengi wetu tunaghafilika nalo, wala hatuangalii njia gani tuifanye kwa udhaifu wetu tuliokuwa nao, basi angalau tuweze kujenga misikiti miwili, misikiti mitatu, sehemu fulani kuna hitajio. Baadhi ya watu wanadhani kwamba mambo haya yanafanywa na watu wa ngozi nyeupe tu. Wako wajinga wanawaza haya kwamba mapesa yatatoka kwa Arabuni, hakuja kuja fungu bado. Kwani wale Waarabuni akina nani na wewe hapa ni nani? Tutashindwa na baadhi ya ndugu zetu wale wa Somali. Msomali akikaa sehemu atahakiki kwamba kupatikane msikiti. Wengi wao wako hivyo. Atahakiki kwamba sehemu hiyo ipatikane madrasa. Lakini ngozi nyingine hizi za Kiafrika zimelemaa kwamba zinajua kwamba wanaoyafanya hayo ni watu weupe. Na utakuta mtu ana wasaa, ana mali na ana pesa, lakini bado anazungumzia ufadhili, tusubiri ufadhili. Mbona wewe wajenga nyumba mbili, nyumba tatu, usubiri ufadhili? Kwani msikiti una gharama gani? Msikiti si ni pembe nne tu, kuta nne basi. Ni kuta nne, ni rahisi kujenga msikiti. Lakini watu wamedumaa, matajiri wetu wawe weusi wengi wao, illa man rahimallah. Mtu anajifanya kama vile hausiki, asubiri Mwarabu aje kutoka Kuwait. Jahili kabisa. Kwa hiyo kuna himizo hapa, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala amewasifu wale ambao wanajenga misikiti kwamba hao ndio wenye imani ya kumwamini yeye Allah, na wao ndio wenye imani ya kuamini siku ya mwisho, na wao ndio wenye kusimamisha haswa swala, na wao ndio wenye kutoa zaka, na wao ndio wenye kumhofu Allah, na wao ndio wenye kusubiri na kutaraji thawabu zake. Akasema subhanahu wa ta'ala, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Hakika si vinginevyo wanaoimarisha kiujenzi na kiibada misikiti ya Allah ni wale wenye kumwamini Allah na siku ya mwisho. Sasa wewe hutaki uambiwe katika sifa hizi? Na wakasimamisha sala, na wakatoa zaka, na wakawa hakuna wanayemhofu zaidi ya Allah, hao huenda wakawa ni katika watu walioongoka. Hii ni amali adhim, wewe kufanya jambo ambalo Allah hilo jambo ameliegemeza kwake. Ukajenga msikiti ambao msikiti ulioujenga Allah kauegemeza kwake, kasema ni wake, wewe ukamjengea Mola wako. Inama ya'muru masajid Allah, angalia alivyosema masajid Allah, misikiti ya Allah. Ukishaujenga msikiti ni wa Allah. Kwa hiyo huoni fahari kujenga msikiti ambao Allah kaunasibisha na yeye, misikiti ya Allah. Kwa hiyo wale ambao watafanya hayo, aya imesema fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin, hao ndio watakuwa katika wale walioongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kipi? Kwa kipi walichokifanya? Kwa kule kutoa kwao mali, mali ambayo hupendeza katika nafsi za watu. Ni kweli kwamba pesa ambayo utaitumia kuijenga msikiti, uweza ukajenga nyumba ya kupanga ukala kodi zako, Lakini ukaikandamiza nafsi, ukasema naitoa hii kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo utaongozwa na Allah na kulipwa na Allah kwa kuwa umekitoa kile ambacho kwamba chapendeza katika nafsi. Nafsi zetu zimeumbiwa kupenda mali. Lihubbil khairi la shadid, mwanadamu katika kupenda mali ni mkali. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir almuqantara min adh-dhahabi wal fidda. Pesa, mali, watu wameumbiwa kuzipenda. Sasa wamezitoa kwa ajili ya Mola wako Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo yule ambaye kwamba atasimamisha jengo la msikiti kwa ajili ya ibada, watu wanaingia humo wanasali, jengo la ibada, watu wanaingia humo wanaadhin, wakisema Allahu akbar, Allahu akbar, wakilitukuza jina la Allah kwa siku mara 5, wewe ndiye sababu ya kupatikana haya. Bila shaka una malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni katika yale ambayo kwamba kheri zake na mema yake yatakufikia ulipo, kama ilivyokuja hadithi nyingine kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba miongoni mwa ambayo atayapata mtu katika amali zake na mema yake, ilman nasharahu, ni elimu aliyoieneza, kaeneza ilmu hii ataipata kwenye kaburi lake. Au waladan salihan tarakahu, au mtoto mwema aliyemwacha nyuma yake huku duniani. Au mushafan warathahu, au mushaf aliyourithisha, akaubakisha, wakaja wakaurithi watu wengine, wakawa wanasoma msahafu huo, kapeleka misahafu misikitini, kapeleka misahafu madrasa, watu wanasoma, yule kasoma, anakuja mwingine anaushika anasoma, anakuja mwingine siku ya Ijumaa anachukua anasoma suratul Kahfi, anakuja mwingine anasoma suratul Kahfi. Wewe ndiye sababu ya kupeleka ule msahafu wako mmoja msikitini, au ile misahafu yako mitatu msikitini, au lile shelfu la misahafu pale msikitini. Wewe ndio umelijenga na wewe ndio umejaza misahafu yako. Haya utayapata kwenye kaburi lako. Au naharan ajrahu, au mto aliyoupitisha kwa watu, wakawa watu wananufaika kwa maji yake mto huo. Kadhalika yanaingia hapa mabomba na mifereji. Au masjidan banahu, au msikiti aliyoujenga, majenga msikiti watu wanasali. Au baitan libni sabili banahu, au nyumba ameijenga maalumu hiyo kwa ajili ya wale watu wa njia waliokatikiwa na njia, wasafiri, kwamba wakipita hapa basi nyumba hii jirani na msikiti ni nyumba ya wageni wa Kiislamu. Mtu amepita hapa anaelekea sehemu fulani, akawatakaa siku mbili siku tatu, hii nyumba kwa ajili yao nimetoa wakfu. Khairi hiyo pia. Au sadaqatan fi hayatihi tasaddaqa biha, au sadaka aliyotoa kipindi cha uhai wake atakwenda kunufaika nayo kwenye kaburi lake. Haya ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni wajibu kwa Waislamu walibebe hili jambo adhim, jambo la ujenzi wa nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala. Tuondoe yale mawazo yetu tasa kwamba ujenzi wa misikiti basi ni kwa watu fulani, wafadhili, wahisani, washikadau, sijui kutoka wapi huko. La, wanaweza wakashikana watu watatu, watu wanne wenye kipato cha kawaida, wakasema sisi tutaijenga nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Yule akapeleka tofali mbili, yule akapeleka dirisha lake, yule akapeleka feni, yule akapeleka zulia, yule akapeleka kadha, basi wakawa watu wana msikiti. Ajabu, utakuta kuna baadhi ya sehemu wako Waislamu wamejaa na wanajenga majumba yao, lakini msikiti wa kuswali hawana. Msikiti wa kuswali hawana, mpaka watoke mtu awashe gari atembee labda kilomita 2 au kilomita 3, lakini yeye ameweza kujenga jumba lake kubwa, bangalo lake, na akaweka banda la kuku na akaweka banda la mbwa, kashindwa kutoa miguu 20 kwa 20, miguu 30 kwa 20 kwa ajili ya kupatikana musalla au ikapatikana nyumba kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, masjid. Bila shaka hawa wanajikosesha khairi nyingi. Wamwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umuhimu wa kujenga misikiti. La kwanza ambalo amelifanya alipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam, la kwanza ambalo amelifanya alipofika Madina katika ile hijra yake kutoka Makka, mguu wake haukuingia nyumba ya sahaba yeyote mpaka pale ngamia wake Alipokaa mahala ambapo kwamba ndipo patakapojengwa msikiti wake. Hakuingia nyumbani kwa mtu yeyote mpaka akaifanya hii amali kwamba hapa ndipo ambapo patakaa nyumba ya Allah tabaraka wa taala, sehemu ambayo kwamba ndiyo makutano ya masahaba wake, ndiyo makutano ya almuhajiruna wal ansar, ndiyo makutano ya Waislamu wakikaa wakijadili mambo yao, wakisaidiana. Kadhalika sehemu ambayo kwamba watapandisha imani na kuzikuza, kwa kuwa ndiyo sehemu za taalim, za kusomeshana. Misikiti ni madaris kama alivyoutumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakatoka wanawazuoni wa kisahaba katika msikiti wake alayhi salatu wassalam. Kwa ukiliangalia hili la kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam cha kwanza ambacho amekifanya alipofika Madina ni kuhakikisha kujenga kwanza msikiti wake. Ameingia Madina bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi 12, tarehe 12 ya Rabiul Awwal ya mfungo 6 mwaka wa kwanza Hijiria, sawa sawa na tarehe 27 Septemba ya 622 Miladia. Aliposhuka, hatua yake ya kwanza aliyoinua ni kusimamisha msikiti, sehemu ile ambayo alikaa yule ngamia wake. Akasema hapa ndipo patakapojengwa msikiti. Na ilikuwa ni ardhi ya mayatima wawili, akainunua bwana Mtume ile sehemu alayhi salatu wasallam. Na kwa umuhimu wa kujenga msikiti, Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam akaingia kazini na yeye katika kuujenga kwa nafsi yake, akawa anabeba matofali, akibeba mawe, huku akisema Allahumma la aisha illa aishul akhirah, ewe Allah, hakuna maisha ila maisha ni maisha ya akhira. Faghfir lil ansari wal muhajira, wasamehe maansari na muhajirin. Na alikuwa akisema akiwa anabeba haya matofali kujenga msikiti wake, hadha alhimalu la himala Khaybara, hadha abarru rabbana wa athhar, hiki ndicho cha kubebwa, si vile vya kubebwa kule Khaibari. Watu wa Khaibar kazi yao wanabeba magunia na majumu ya tende, sisi tunabeba matofali kwa ajili ya kujenga msikiti. Kwa hiyo anasema hadha alhimalu la himala Khaybar, hivi ndivyo vya kubebwa, si vile vya kubebwa Khaibari. Wala wanabeba tende tu kule Mayahudi. Hadha abarru rabbana wa athhar, haya ni mazuri zaidi, ni matakasifu zaidi haya Mola wetu, haya ndiyo yaliyokuwa na tahara zaidi kuliko yale. Yani mtu akawa anatumia nguvu zake, tumia wasaa wake kujenga nyumba kwa ajili ya kuabudiwa Allah tabaraka wa taala. Alikuwa akiyasema haya na masahaba wake wakawa wanamsaidia, mpaka mmoja wao akasema, la in qa'adna wan nabiyyu ya'malu la dhaka minna al-'amalu al-mudallalu. La in qa'adna wan nabiyyu ya'malu, kama tutabaki sisi tumekaa ila hali mtume anafanya kazi, la dhaka minna al-'amalu al-mudallalu, bila shaka hili kwetu sisi itakuwa ni amali ya upotevu kabisa. Sisi tumekaa, mtume anabeba mawe, na wao wakainuka kubeba mawe. Haya ya mwanzo aliyoyafanya mtume alipokuwa Madina alayhi salatu wassalam. Sasa jambo la kujenga msikiti lina khairi na lina fadhila. Imekuja riwaya kwamba yeyote atakayejenga kwa ajili ya Allah msikiti kamafhas qata, huo msikiti ukawa ni mdogo mithili ya kiota cha ndege. Kiota cha ndege. Hivi kiota cha ndege anaweza kaingia mtu kuswali? Mtu mmoja anaweza kaingia kwenye kiota cha ndege? Bali sio kuingia, kuingiza mguu wake unaingia kwenye kiota cha ndege. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayejenga kumjengea Allah msikiti, lengo lake ni kutaka kupata radhi zake na aende kumuona siku ya kiyama Allah tabaraka wa taala, na huo aliojenga kamafhas qata, ni kimithili ya kitundu cha ndege au kiota cha ndege. Bila shaka maana yake maneno haya anamaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeyote atakayechangia akamsaidia mwenzake katika kujenga msikiti au kuufanyia ukarabati msikiti au akautanua msikiti, anaingia katika hii hadithi.
Kwa kauli yake aliposema kamafhas qata, kama vile kiota cha ndege. Na inaeleweka kwamba kiota cha ndege ni kitu kidogo kabisa, ni kitu kidogo. Hivyo maana yake kama atajenga mithili ya kiota cha ndege, bila shaka yafahamika kwamba haiwezekani kwa hali yoyote mwenye kuswali akawa ameingia humo. Hili likawa limejulisha ya kwamba hata kama atachangia kiasi kidogo katika kujenga huo msikiti, yeye na ndugu yake, na yeye pia ameingia katika fadhila na thawabu zilizotajwa. Kwa maana si lazima ujenge mwanzo mpaka mwisho. Waweza ukatoa gharama za msingi ukaambiwa umejenga msikiti, na yule mwingine akapandisha kozi zake 6 au 7 akaambiwa akajenga msikiti. Yule mwingine akasema mimi huu mkanda wa juu nitautoa mimi, kajenga msikiti. Mwingine akasema mimi nitaleta 2x2, kajenga msikiti. Mwingine atasema mimi nitakuja na bati zote, kajenga msikiti. Sababu kama ambaye kwamba atajenga mfano wa mafhas qata, yani kiota cha ndege, na bila shaka kiota cha ndege haingii mtu kuswali, ina maana kwamba hata akatoa mtu kidogo kidogo na kidogo cha yule na kidogo cha yule kikatengeneza kikubwa, hawa wote wameujenga msikiti. Bila shaka haya ni mahimizo, na wewe umeambiwa kwamba ukifanya hili duniani utajengewa nyumba akhera. Imekuja hadithi kwamba sehemu ya shibri moja peponi, sehemu ya shibri moja, shibri ni urefu wa kidole cha mwisho mpaka kidole cha kidole gumba, kidole cha mwisho na kidole gumba, huu urefu wake ukubwa huu ni shibri. Wengine wakasema kidole cha katikati na kidole gumba, hiyo ndiyo pima ya shibri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith, peponi kule sehemu ya shibri moja, shibri moja hii ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Sasa wewe umemjengea Allah nyumba duniani, yeye anakujengea nyumba akhera. Hiyo nyumba ya akhera ikoje? Ikiwa shibri moja ni bora ya peponi ni bora kuliko dunia na vilivyomo, nyumba yako itakaa kwenye shibri ngapi? Almuhim, hili ni himizo kwamba Waislamu wanatakiwa wajitahidi. Leo hii alhamdulillah wako baadhi ya watu wanajitahidi kwa kiasi kikubwa. Ukienda vijijini, kila katika vijiji, hususan huu mkoa, kutoka mkoa wa Pwani kuingia mkoa wa Tanga, kuna misikiti mizuri mizuri barabarani, mizuri mizuri. Taasisi tu ya baadhi ya watu wamekusanyika, wengine wako nchi fulani, wengine wako nchi fulani, wameaminiana, wanatoa tabarruati zao, lengo kuu na shabaha ijengwe misikiti. Hili sisi tunalihitajia kwa kiasi kikubwa. Sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa salafiyun, ambao ni wachanga katika da'wa, wachanga katika ufuasi wa watu. Tulishakuta watu wana mambo yao na bid'a zao na dhalalati zao, wana misikiti yao. Tuna haja zaidi katika kulisimamia hili. Na utaenda sehemu utakuta Ahlus Sunna wal Jamaa hawana msikiti. Baadhi ya sehemu misikiti wakiingia hawaruhusiwi kusomeshana katika misikiti hiyo, kwa hofu ya wazee kwamba watapinduliwa na hawa vijana. Kwa hiyo hawaruhusiwi kusomeshana, wanasomeshana kwenye majumba, jumbani, wanasomeshana chini ya miti wengine. Sasa wakipatikana Ahlus Sunna wal Jamaa ambao kwamba watakuwa na dhima kama hii, wakaibeba kwamba sisi hebu tuanze, alafu wengine inshallah taala watatufuatia. Ziko sehemu nyingi watu wanahitaji misikiti. Ziko sehemu nyingi kumetolewa viwanja vya wakfu havina wajengaji. Wanakuja wajengaji wengine wanaweka masharti kwamba tutajenga, tukimaliza kujenga basi tutaleta imamu, tutaleta imamu wetu, tutausimamia msikiti wetu. Huyo anakuambia hivyo labda akida yake sio akida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa hiyo mtu anaradhiwa kwamba akatae msaada huo wenye masharti. Ziko sehemu hapa karibia na Bagamoyo kuna mama mmoja akatoa wakfu ardhi yake, kama amefariki, mpaka leo haijajengwa msikiti, mpaka leo haijajengwa msikiti. Wako ndugu zetu huko mikoani wanakupiga simu, kuna hili na hili na lile, sisi tumefukuzwa kwenye msikiti ya wazee. Bali baadhi ya sehemu wazee wamepeleka polisi kwamba hawa watu hawataki waswali kwenye msikiti wetu. Simu sisi tuwapigiwa na vijana watulalamikia. Kwa hiyo hawa wangelikuwa na kasikiti chao kadogo mithili ya kiota cha ndege, si wangeswali tu, wakaepukana na zahma za watu, wakawa huru katika da'wa zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya yanahitajia, na atakayefanya lillahi rabbil alamin ataukuta kwa Allah ujira wake, ataukuta kwa Allah ujira wake. Wanasema baadhi ya ahlul ilm kwamba hata kama Msikiti uliojenga wewe ikajafika stage ukaja ukavunjwa, alafu ukaja ukajengwa mwingine, basi wewe wa kwanza uliyeasisi msikiti mahala pale pia unahesabika huo msikiti uliojengwa ni wako na utaendelea kupata thawabu. Na kuna baadhi ya watu wanakuwa na tabarruat zenye masharti kwamba hela yangu hii nataka ijenge msikiti tu, usinunue mazulia wala usinunue speaker wala usinunue mafeni. Sasa kama kuna msikiti alafu hauna zulia, hauna speaker, hauna feni, utaswaliwa? Lengo la anayetoa tabarruati hii kwa sharti hili kwamba uendelee kubakia msikiti wake na endelee kupata thawabu. Hata ukivunjwa ukijengwa mwingine utapata thawabu zako. Alafu msikiti ni mjumuiko wa vitu vingi, zulia ni sehemu ya msikiti, feni ni sehemu ya msikiti. Kwa hiyo usitoe sharti, muda wa kuwa linakwenda msikitini linakwenda msikitini. Hii ndio hadith ambayo huonesha fadhila na thawabu za atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah.